Karibuni wanangu.
Asante mama.
Asante mama.
Habari za nyumbani?
Salama.
Mwenzenu hayupo, ametoka toka asubuhi.
Atakuwa ameenda wapi mama?
Hata sijui.
Wala hakukwambia anakoenda?
Hajaniambia. Wanangu,
Ndio mama.
naomba mnisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho mama?
Nancy ana mimba.
Sina ujauzito.
Naomba mniambie ukweli. Usinifiche. Nyie ni rafiki zake.
Mama, mimi nitakwambia ukweli.
Mhm.
Yote yanafikia katika hali hii. Kwani kuna tatizo gani Nancy? Naomba uniambie. Mpaka mfikia kwenye hali hii, mmekosana?
Hataki kuitwa baba. Lakini rafiki yangu, nakuomba kama nikigundulika, mama au watu wengine watakapokuuliza, useme Boniface amenipa ujauzito.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Mama, aliyempa mimba Nancy ni kijana mmoja anaitwa Boniface.
Ndio. Boniface ndio nani?
Ni kijana mmoja hivi msukuma toroli.
Eh?
Ndiyo mama.
Msukuma Toroli ndio aliyempa mimba mwanangu. Sitaki kuamini. Unamfahamu?
Ndiyo mama. Lakini mama, Nancy akija naomba ukae naye chini. Naamini atakwambia ukweli.
Nashukuru wanangu. Nashukuru kwa kuniambia ukweli.
Sawa mama. Oh, mama, tunaomba tukuache.
Asante.
Sawa.
Sawa mama, tunaenda.
Haya, salimia nyumbani.
Sawa mama.
Hey. Nimekwisha. Msukuma toroli.
Jaki mdogo wangu.
Beka.
Mama yuko wapi?
Yupo ndani.
Niitie mara moja.
Mama.
Nancy, kuwa huru eh?
Sawa.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Jambo. Za huko kwenu?
Sijambo. Nzuri mama.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Mama Zamida mama.
Nzuri, za huko utokako?
Ah, nzuri tu mamangu.
Maendeleo.
Ah, Mungu anajalia.
Asante mwanangu. Karibu mgeni.
Asante sana mama.
Ujisikie huko nyumbani mwanangu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mama, huyu anaitwa Nancy, ni mpenzi wangu mimi. Nancy, huyu ni mama wangu mdogo. Huyu anaitwa Jacqueline, ni mdogo wangu.
Nashukuru sana kwa fahamu. Mimi naitwa Nancy na naishi Majengo.
Karibu sana Nancy.
Nashukuru.
Ujisikie upo nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Ah, Jackie. Nenda kamwandalie mgeni chakula. Fanya haraka sawa mdogo wangu eh? Kama nilivyokueleza, huyo ni Nancy ambaye nilitarajia kumuoa.
Mwanangu. Nashukuru sana mwanangu kusikia hivyo. Na mimi angalau nipate mkamwana. Nitafurahi sana. Karibu sana Nancy.
Nashukuru sana mama.
Sasa mama, mimi ngoja nimtoe Nancy.
Jamani, mbona unamkimbiza mapema hivyo wakati umeagiza chakula?
Nancy, mdogo wangu anaandaa chakula. Ungekaa hata kidogo.
Hapana Boniface, kuna kazi ambayo nataka nikaifanye.
Hapana mwanangu, mara ya kwanza kabisa unaondoka bila kula.
Mama usijali, hapa ndo nyumbani. Nitakuja siku nyingine.
Nisiwapotezee muda.
Lakini mama, kuna zawadi ambayo nimekuandalia, japo ni ndogo.
Kuna kitu kidogo ambacho
Utanunua hata mafuta. Hii hapa mama, utanunua hata mafuta ya kupikia.
Nashukuru sana mwanangu.
Usijali sana.
Nashukuru sana mwanangu. Barikiwe na Bwana.
Amina.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru Bwana, nashukuru mwana, nashukuru, nashukuru.
Haya.
Karibu mkamwana, karibu mkamwana, karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Hey, nimepata hela. Mwe mwanangu huyu mkamwana. Mungu wangu, Mungu ananipenda kweli wakati.
Nancy. Nancy mwanangu. Na uko hivi mama. Njoo. Njoo. Kwa nini uko hivi?
Hakuna tatizo mama.
Kuna tatizo au kwa ajili ya mimi?
Ndiyo.
Hata usijali mama. Sawa? Usijali. Usijali mtoto wangu, mimi ndio mama yako. Wewe ndio rafiki yangu. Eh? Mtoto wangu wa pekee. Si kwamba nachukia ujukuu. Na mimi natamani nipate mjukuu.
Kweli mama. Nashukuru sana mama yangu.
Usijali kwa hilo. Ila pamoja kwamba umebeba mimba, lakini utabidi uendelee na masomo. Umalize chuo, upate kazi kwa ajili ya kumlea kiumbe wetu.
Asante sana mama yangu, na sitokuangusha.
Ila nataka nimjue baba wa mtoto. Sawa?
Mama, mbona mapema mno?
Hapana, si mapema. Ni vizuri nimjue kabisa baba wa mtoto mwenye mimba hii. Baba mkwe wangu.
Basi mama akishajipanga nitamwambia aje.
Hapana, mimi nataka nimjue mapema. Sawa?
Sawa, basi tamleta kesho.
Vizuri. Natamani nimuone. Sawa?
Ndiyo mama.
Alafu nimekuandalia zawadi moja nzuri.
Kweli?
Kesho nitakupatia, ni surprise. Sawa?
Asante sana mama yangu.
Be happy my baby.
Thank you mother.
Okay, okay.
Karibu Boniface.
Asante.
Mama.
Shikamoo.
Boniface, karibu ukae.
Asante.
We! Ishia hapo hapo. Wewe una hadhi ya kukaa kwenye kiti changu wewe. Mbavu. Kaa chini.
Lakini mama,
Lakini nini kile? Nancy. Nancy, wewe ndio wakukubali kulala na huyu kweli? Huyu ndio wakutia mimba huyu?
Samehe mama.
Nikusamee kitu gani? Wewe wakati unafanya hivyo kujua kwamba unafanya kitu gani unamtia mimba binti yangu? Unakaa wapi?
Mtaa wa Momoka.
Mtaa Momoka ndio wapi?
Kwa mzee Filmon.
Ah, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, toka.
Mama.
Toka. Na wewe. Wewe ndio kuniletea inzi humu ndani, takataka hii ndio unasema amekupa mimba huyu.
Mama, sasa umesema nimlete hapo namfukuza.
Ndio unaniletea takataka hizi mwanangu. Hivi wewe Nancy umekosa nini kwangu? Umekosa nini hapa nyumbani wewe? Nikupendeje wewe? Ah, toka, toka na wewe, toka. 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 Na nikuta unapika huko jikoni. Pumbavu. Aha. Ngoja nifanye kitu. Ulikuwa na 500,000 mpaka nicheze mchezo. Sikuniletea takataka hapa nyumbani. Tuone. Afande, mtuhumia mwenyewe ndio huyu hapa.
Aya, uko chini ya ulinzi kijana.
Afande amefanya nini mwanangu?
Nasema piga magoti. Mama, mimi ni afande kutoka kituo cha polisi cha Kati. Nimekuja kumkamata mwanao, ana tuhuma mbili. Tuhuma ya kwanza, mwanao ni mwizi. Na tuhuma ya pili, amempa mtoto wa watu mimba. So, mgambo, afanye kazi yako.
Afande, sina makosa yote afande. Bani, maisha yetu.
Afande, sijafanya kitu afande.
Bani. Maisha yetu magumu bani.
Kisha afanya kazi yako.
Mama, sijafanya kitu chochote mama. Mwanangu, umefanya nini mwanangu? Bani.
Toe, twende. Juu. Simama juu kijana. Simama juu. Juu.
Jaki.
Abe.
Wai tumpeleke kakako chakula. Wai.
Habari yako?
Nzuri.
Shida yako nini? Shida yako nini?
Nimemletea mwanangu chakula.
Chakula, kosa lake unalitambua?
Ndio.
Alifanya nini? Kosa gani?
Wanadai aliiba na
Mwambie aache wizi. Hebu weka chakula chako hapa. Fungua. Ubwabwa.
Ndio.
Wewe jina lako nani?
Ni Boniface.
Boniface.
Na afande.
Wache wizi, chukua chakula kwa ndugu yako
Afande, naomba kuongea na mama.
Ah, subiri kidogo.
Mama.
Ndio mwanangu.
Jaki.
Ndio kaka.
Msijali juu yangu mimi. Msiwe na wasiwasi. Mimi nitatoka mama. Msiwe na wasiwasi. Nitatoka mama.
Mungu akulinde mwanangu.
Wala usilie mama, nyamaza mamangu.
Pole mwanangu.
Jackie. Mama, msijali juu yangu mama, msilie mama. Jackie, futa machozi mdogo wangu.
We mama, muda, muda, muda. Hebu mwachie mkono, nendeni nyumbani. Wewe nani site mambo yote tayari. Kesi yako inasomwa lini?
Tarehe 22.
Zingatia, unanyosha kidole kwa hakimu kwamba naomba dhamana.
Sawa fine.
Sio unakaa tu unasubiri wakuletee chakula.
Mama, bye mama.
Nendeni, nendeni.
Msijali mama. Nitatoka mama.
Ase mwanangu, bora hata wewe ndugu zako hata wanakuja kukuona. Maana mimi tangu nimefungwa humu ndani sijawahi kuja kutembelewa hata ndugu hata mmoja.
Rafiki yangu, wala usiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu uko pamoja na mimi. Hao wazazi wangu wanaokuja ni sawa na wazazi wako pia. Sawa?
Hivi nikuulize swali moja.
Niulize.
Hivi mpaka umekuja kufungwa hivi, kosa gani uliloifanya?
Rafiki yangu, wewe acha tu. Sababu nikisema nikuelezee huwezi kuamini.
Kina macho makubwa kama ya ndege. Cha kwako hichi. Haya mwanangu, nataka leo nikupikie nini? Wali na nini?
Na soda.
Na soda. Haya mwanangu, sijali, nakupenda sana, sawa? Tafuta kupeleka kule ukabembee. Umesikia eh? Usijali mwanangu.
Odi.
Umesikia?
Odi, odi.
Ingia.
Asante.
Ehe, umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimefuata damu yangu, nikimaanisha kuwa nimemfuata mwanangu.
Hivi Johnson, unaenda azimu au? Hivi umesahau yaliyotokea nyuma, sio?
Nancy, inatakiwa tusahau yaliyopita. Huu ni wakati wa kulea familia.
Sasa unamchukua huyu mtoto. Unamchukuaje chukuaje labda sijakuelewa.
Nancy, kwa chochote kile ambacho kitatokea, usiwe na wasiwasi.
Sasa sikiliza nikwambie. Nakupa masharti haya matatu. Moja, utaenda kumnunulia nguo mwenyewe. Mbili, sitaki umletee mtoto wangu mama wa kambo angali mimi nipo. Alafu cha tatu, akinikumbuka au nikimkumbuka ni lazima tuonane.
Ondoa shaka juu ya hilo. Ndio maana tumesoma tuje tulee familia na kuwasaidia wazazi pia. Nadhani umenielewa.
Okay. Chumba changu.
Haina shida. Ondoa shaka juu ya hilo. Naomba unikabidhi mwanangu.
Asante sana. Lakini naomba utii nilivyokuambia.
Usijali.
Sawa. Saidi, nenda kwa baba tajua nikuchukue baadaye, sawa? Usijali mwanangu, sawa? Bye. Viatu viko mlangoni, utamvika.
Nashukuru kwa kunikubalia. Au mtoto mzuri. Bye. Mwage mama basi.
Bye. Bye.
Okay.
Baba akija utaambia kununulia nini?
Aninunulie soda.
Akununulie soda. Soda na biskuti, sawa eh? Alafu ukishakula twende tukaoge, twende mjini. Sawa? Tukifika mjini nitakununulia mdoli mwingine, sawa?
Haya baba, tuonage video sawa? Wow, baba huyo kamuao sawa?
Ah, mwanangu. Hey, nisalimie.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za hapa nyumbani?
Nzuri.
Mzima kabisa. Tifa, vipi za hapa nyumbani zinasemaje?
Nzuri.
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo za hapa nyumbani?
Nzuri.
Vipi mwanangu kala?
Ndiyo, kaa asubuhi na mchana pia kaa.
Okay. Basi chukua hawa samaki wafanyie mambo fulani kwa ajili ya chakula cha jioni.
Sawa kaka.
Sawa sawa. Basi mwanangu kaa hapa.